Kwingineko, mtazamaji, viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia wameonywa dhidi ya kuhubiri siasa za migawanyiko huku nchi hii ikielekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu. Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang amesema serikali itawajibisha wale wanaovuruga amani na utulivu katika jamii za eneo hilo.
Huku joto la kisiasa likizidi humu nchini, wakazi na viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia wamehimizwa kujiepusha na siasa za ujamii. Akiongea afisini mwake alipokuwa akitoa misaada ya masomo katika eneo la Saboti, kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang alitoa onyo kali kwa wanasiasa wanaochochea wananchi.
Kwa hivyo tuombee hao viongozi kama hao, ya kwamba Mungu awasaidie wapate mwangaza, wajue uongozi duni ambayo imepitwa na wakati, ambao ni uongozi wa wakati wa dinosaur miaka kama 2000 iliyopita.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi aliitaka tume ya mshikamano wa kitaifa na idara ya upelelezi kuwachunguza na kuwanasa wanaochochea chuki.
Kama wanataka kutusi, there is a formula. Kama hupendi commissioner, enda peana vote of no confidence. Enda kwa bunge, andikisha mswada, sema we don't want this commissioner, lakini usimutusi kwa matanga.
Amisi aliwataka Wakenya kudumisha amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao na kujitenga na viongozi wanaoeneza ukabila. Sheila Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.